Jameni, Waarabu they are pretenders. Kama mimi wanakula wakimaliza, mama anabeba mifupa na nyama amefunika ya nyama, amefunika kabisa. Eti ni nzuri kula. You are lucky. At least wewe unapewa hata hiyo mifupa. Watu wengine hata mifupa huwezi kuiona. Eh, hiyo inanichekesha. Najua tu watu wameingia kwa hii comment. Huyo amecomment kwa ile comment nilikuwa nimesema mwenzetu analetewa ngazi akiendelea kufanya usafi ati inawekwa kwa ukuta ndiye apande. Atumie akili apande afanye usafi. So, yani wana pretend like unajua kitu unafanya. So, na kusema kweli hiyo ya mifupa imenifurahisha kwa sababu watakula tu yote nyama kabisa. Na sio rahisi utakula nyama ya mabosi wengine. Kuna wengine wanapeana nyama lakini wengine ni ngumu. So wanakula alafu analeta mifupa anakufunikia vizuri, anaweza kurapia hata na hiyo karatasi ya kurap hiyo ya white. Hapa akuletea. Unajua most of the time wengine wanaambiwa waende kwa room kwanza, watoto wakule na boss. Maybe kuna watoto wengine wako na attitude, anasema akiona maid anakosa appetite. So unaambiwa uende ukae kwa room. So wakikula wanakuletea hiyo, madam anaweka hiyo mifupa, anatoa toa, anakuwekea mifupa anakuletea. So hii imenichekesha kwa sababu yani unajua si, akili yao inawaambia si huyu ni umbwa. Mifupa ni ya umbwa. So ana assume tu huyu ni umbwa, unajua sisi ndio tunawapea chance hadi wanaona sisi ni umbwa kabisa. So unaletea hiyo mifupa pia wewe unaanza kulamba. Juu unapenda nyama zaidi. Sasa anaanza kwa yes, yes. Ukidhani ni nzuri lakini amekutukana mara 20 kimoyo moyo. So kuna vitu zingine pia unafaa kuwa upande class kidogo. Ukiona mifupa mwambie wewe hutaki. Mwambie mimi sitaki. Kwa sababu kama akupei nyama akae. Mi ni after 1 year ndio nilianza kupewa nyama after nilicomplain. So siku zingine zote utapewa kuku lakini nyama hapana. Utaosha nyama sufuria mzima na utapewa. So huyu anatuambia tu lakini ni mazoea, hiyo ni kawaida. Huyu hayuko peke yake, kuna watu wengi. Kuna vitu zenye mtu anafanya hadi unashangaa, wananunua vitu ama mtoto akimwaga chini ndio utaletewa sasa, anakuwekea. Ana assume like yake bako hapa atakula. Ni ujipende. Ujipende dada. Kuna vitu zingine ukimwonyesha uko comfortable na hizo vitu atakutumia vibaya. Wewe kataa. Kuna vitu zingine unafaa kusema ni no. No inamaanisha ni hapana. Na story inaisha. So atakuwa anakuheshimu, anajua hapana, sitaki kuleta jokes. Acha niweke mifupa zibana. Hiyo imenileta, at least hiyo imenifanya tu nicheke kwa sababu si ati inacheka ati ime happen, but that is what happens. Now, and we are learning. I told you guys we be learning from the comment section because people are there sharing experience. So kama wewe ni mwingine pia unaletewanga mifupa, hauko peke yako. 98% wanaletewanga mifupa, 2% ndio unapewa nyama. Tuko pamoja.